Finias Selemani Mapesa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali ya Betheli, shule ambayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza, shule ambayo iko katika wilaya ya Nyamagana na kata ya Lwanhima. Kimsingi location ambayo huwa ni maarufu sana na inayotambulika ni Buhongwa Sawa ya Juu. Kwa hiyo unapofika Buhongwa Sawa ya Juu, kabla ya kufika Sawa ya Juu Center, basi eneo hilo ndipo utakapoikuta shule ya Betheli Pre and Primary School. Shule hii inapokea watoto wa kuanzia miaka 3 kwa ajili ya darasa la baby class, na inawatrain watoto hao kwa kiwango ambacho kinaweza kusaidia sana. Hata hivyo, kuna wazazi wengine wanakuwa na watoto ambao wanajielewa mapema, ambao ni wa miaka 2, na wanaona kuwa si vema sana wakabaki nyumbani, huenda kwa sababu ya ubize wa shughuli wanazokuwa nazo, au wakati mwingine watamani kwenda makazini kwao, na hivyo inakuwa ni vigumu sana kuacha watoto mazingira ya nyumbani, maana pale watabaki tu kuangalia TV, vitu ambavyo haviongezei faida yoyote. Kwa hiyo wanaona ni vema badala ya kuangalia TV waje wapate elimu ambayo inakuwa ni msingi wao wa baadaye. Kwa hiyo watoto hao wanakuja hapa, tunawapokea, na hao ndio wanaokaa katika category tunayoita pre-primary. Lakini primary hapa tunazungumzia watoto wa kuanzia darasa la kwanza ambao wanafanyiwa usajili rasmi kama watoto kwenye mfumo wa kishule kwa ajili ya kuanza kupata maarifa yao na stadi zao za kimasomo. Naamini katika kuanzisha kesho ng'aavu, kwa lugha nyingine katika kutengeneza mazingira ya kesho inayong'aa. Shule hii ni mpya na mwanzo wake imesajiliwa mwaka 2023 mwezi wa 11, lakini imeanza kupokea watoto katika mwaka huu wa 2024. Ninaposema na wewe, mpaka sasa tunao watoto wa kutosha wengi tu, lakini bado tunahitaji watoto wengine wa ziada kulingana na uhitaji ambao wazazi wanao. Watoto hao tunawaalika waweze kuwaleta. Shuleni hapa watoto wanajifunza vitu vingi. Kwanza, miundombinu ya shuleni ni rafiki. Tuna maeneo ambayo ni rafiki kwa ajili ya watoto kuweza kujiburudisha kwa michezo, na michezo ambayo kimsingi ni rafiki kwa ajili ya afya yao na usalama wao pia. Lakini pia kama shule hatuna udini kwamba labda ni shule ya kidini, la hasha. Ni shule inayomilikiwa na mtu binafsi, lakini vile vile inatoa nafasi kwa dini za namna yote. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa dini ya aina yoyote, basi anakaribishwa Betheli, kwa sababu pia pamoja na kufika kwake mtoto huyo tutamjenga katika muktadha wa kufuata kanuni za dini yake. Tuna viongozi wa kidini wa dini mbalimbali wanaofika kwa ajili ya kutoa huduma hizo za maarifa ya kidini kulingana na dini husika kwa kila siku za Ijumaa, na serikali yetu pia inahitaji watu waadilifu. Kwa hiyo uadilifu haujengwi tu utu uzima. Ili uweze kuwa uadilifu wenye maana unajengwa kuanzia utotoni. Na hiyo Betheli basi ina mtizamo huo wa kuhakikisha kwamba uadilifu unakuwepo. Watu wanajifunza kwa njia ya kielektroniki. Tunawasaidia kuona mambo kupitia njia ya kielektroniki, lakini pia tunatoa somo la kompyuta ambao linawapa watoto stadi za kimaisha kuelewa utandawazi na mambo ya kijamii yanayokuja. Maana katika jamii tunayoiendea tunahitaji watoto watakaoweza kuoperate kompyuta pia, ili waweze kumudu stadi zao za kimaarifa pamoja na kikazi. Tuna makazi ambayo ni salama kabisa kwa watumishi wetu.